Sana.
Ametokea nchi gani ule mdoli unavyohisi?
Hawajaniambia, huwa akikupa zawadi hasemi.
Nani alikuletea ule mdoli?
Ah.
Alifanya delivery, meneja wangu.
Mwakilishi. Meneja yako Doris. Ah.
Doris naye ana asili.
Sasa mkumbuke kwamba
Hebu tuitie Doris hapa.
Mungu Baba.
mwite Doris.
Mwite Doris.
Mwite Doris, mwite Doris hapa.
Mkumbuke kwamba
Mwite Doris.
Samani, mwite Doris.
mkumbuke wakati analetewa huyu mdoli, bosi wake alikuwa Nigeria, eh? Tukumbuke hilo.
Kwa maana inawezekana kwenye transit Dubai au wapi?
Mwite Doris kidogo hapa.
Lakini ikitokea Diamond aseme sasa hivi anataka kufunga,
Mtu yuko Nigeria eti transit Dubai, jamani.
eti itokee Diamond aseme kabisa anataka kufunga ndoa na wewe, upo tayari?
Sasa bosi wangu atataka vipi kufunga ndoa na mimi Juma?
Ah, wewe mabosi wanafunga kama kawaida, yani mwendo mdundo tu eh.
Wanafunga si binadamu. Kawaida.
Kawaida, kwani wewe yule nani kakako mzazi?
Eti
Eh?
No comment, kusema za ukweli.
utakataa?
No comment, Juma.
Juma, ushaambona comment, wewe mtu mzima, unataka nini tena?
No comment.
Nishaelewa.
Ushaelewa hapo.
Mimi nikupe pongezi kwa sababu kuwangoa mtu kama Zari, kumngoa Tanasha, kumnoa wengine wote, si jambo dogo.
Ujasiri wa hali ya juu.
Ujasiri wa juu, binti mdogo umevihimili vishindo vizito, jambo la kukupongeza.
Juma, msaidie Doris kufungua mlango hapo.
Doris.
Anashindwa kufungua mlango.
Karibu mama. Doris.
Hii interview ndo maana sikulala jana.
Ukulala.
Zuchu, hapo hapo turudi kwenye muziki kidogo.
Usingizi ulikuwa hauji.
Umekuwa na mafanikio makubwa sana, una streaming nyingi sana katika kila mitandao na ni jambo la heri kwa sababu watu waliowekeza kwako umewaheshimisha.
Alhamdulillah.
Kwa wasanii gani watatu ambao wewe unaona unawakubali Tanzania? Yaani ukisema unakubali wasanii wengi lakini watatu ambao
Meneja njoo.
Njoo meneja kaa.
unawakubali.
Kwa ndani ya WCB ama nje?
Nikikuona nasikia raha.
Hata kama ni nje lakini ni wasanii wako watatu pendwa.
Kabla hujamuuliza meneja, hatujalisahau hili swali. Meneja njoo kae hapa.
Meneja njoo hapa, njoo hapa.
Meneja njoo kae hapa. Na meneja usimwangalie Zuchu. Kwa sababu alichotuambia Zuchu hapa kiwe na chako kinafanana.
Kaa.
Usimpinye Zuchu, usimpinye, unaonekana YouTube.
Unaonekana huko
Meneja, mambo vipi Doris?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unaona, inasemekana Zuchu kakubali, wewe ndio ulienda kumpokea mdoli.
Yeah.
Yeah.
kutoka Nigeria.
Kutoka mdoli yule katoka, usimkonyezane.
Zuchu.
Mdoli yule inasemekana bosi amemtumia kama zawadi.
Oh!
Siku.
Doris, wewe ni mtu wa Mungu. Mungu anakuona Doris.
Na nafsi yake nyeupe.
Yule mdoli nilienda kuchukua airport, lakini kwa bahati mbaya sikuwa na information za mtu ambaye alinitumia.
Aha. Information ulikuwa una
Sasa Babu Ije, njoo simama hapa.
Niliambiwa tu nimfikishe sehemu ambayo
Njoo hapa.
Wapi?
Njoo simama hapa.
anatakiwa kufika.
Ah, unataka upige jingine?
Kuna swali, kuna moja nataka nimuulize Doris. Simama hapa.
Mungu wangu.
Hapa, hapa, hapa.
Ida, lete hicho kidude.
Kiroho niko nawe rafiki yangu.
Yuko naye rafiki yako, kwa nini unamwambia uko naye rafiki yako? Wewe tulia, sisi tunaongea na Doris.
Ida. Hiki hapa hicho.
Tunaongea sisi na Doris.
Mungu wangu.
Simama hapa. Hapa anaweza kufanya lote likapita. Simama hapa Babu Ije.
Ngoja sura yake ikae.
Mungu wangu.
Ehe.
Abe Juma.
Doris. Tumeongea na Zuchu hapo awali na amekiri kweli yupo kwenye mahusiano na anatoka na mtu ambaye yeye nafsi yake imeridhika kabisa, ni Diamond Platnumz.
Ndio. Ni kweli. Kabisa.
Hilo tunamshukuru kwa hilo. Inasemekana wewe ndio ulikuwa kama mshauri mkuu wa hili jambo.
Zuchu, weka sura chini. Mbona sasa unakooa nini yani yeye ndo alivyozungumza.
Siku ya kwanza Zuchu anakuambia yeye anatoka kimahusiano na Diamond Platnumz, wewe uliact vipi kama meneja?
Ulimshaurije yani?
Juma, kwanza mahusiano ya Zuchu ni personal.
Yes, mimi hapa.
Na mimi huwaga simshauri kwenye masuala yake yote ya mahusiano. Na hilo swala hajawahi kuniambia by the way.
Unajifahamu siri eh? Kacha hapo mwenyewe akili.
Kama amekiri yeye binafsi sawa, lakini mimi hajawahi kuniambia kuhusiana na mahusiano yake.
Anajisikiaje kama meneja?
Unajisikiaje kama meneja?
Kuhusiana na nini?
Zuchu kuwa
Na viswali vya
Me, I am so
kwenye mahusiano.
kurusharushia.
proud.
Zuchu kuwa kwenye mahusiano sasa hivi ambayo yeye nafsini mwake ana furaha.
Mimi najisikia vizuri kama Zuchu yupo kwenye mahusiano kwa sababu haimsumbui kwenye kazi yake na bado anafanya kazi yake vizuri.
Anafanya kazi yake vizuri kabisa.
Unamuonaje shemeji yako lakini?
Shemeji yako sasa hivi.
Kwa bahati mbaya hajawahi kuniintroduce ile official. Na aliniambia kwamba tarehe 14 probably anaweza akamuintroduce pale Mlimani City.
Unamuonaona tu.
So I don't know.
Atakuwa naye Mlimani City tarehe 14.
Yes, yeah. Kwa hiyo na hata mimi mwenyewe niko kwenye hiyo surprise. I am anxious kujua.
Makofi tafadhali.
Wewe ndio maana tunakupenda wewe. Yaani wewe umenyooka.
Naweza nikaenda.
Umenyoka.
Yaani wewe umenyooka.
Meneja mzungu.
Kwani sasa nitajibu?
Meneja mzungu.
Yaani wewe umenyooka. Meneja ni mzungu kwamba tarehe 14 tutaenda kumuona.